Yesu makofi mazuri. Thank you very much. Thank you very much kwa ajili ya ibada hii ya sasa. Na nataka nimshukuru kila mmoja kwa ajili ya kuweza kutimiza andiko. Biblia inasema ya kwamba na siku ya saba ambayo ni Sabato, Waislamu wanaaminia Friday, nao wa seventh day wanaaminia Saturday, na sisi tunaaminia Sunday, lakini lengo ni moja la kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo it takes the heart of someone who understands the God that is serving kwa ajili ya kuweza kufika kumwabudu Mungu. Na kwa ajili sitaki kupoteza muda, tumebarikiwa leo kwa ajili ya kutembelewa na Malikia, ako ndani ya nyumba, nipe kelele zake. Na kwa sababu mmemuona na mkaona mi hiyo wimbo yake naiimba vibaya, sasa nataka apewe mic na ataweza kuzungumza vile Mungu atamuongoza, alafu atatupa tu stanza. Bwana asifiwe sana. Sema hii imeenda. Unajua saa zingine waimbaji wakubwa kama yeye ukiwaona kwa television inapendeza, lakini saa zingine wakati ambapo unawaona live live inapendeza zaidi. Wakati ambapo uko kwa nyumba una watch nyimbo zake, inakupa ile anointing, kwa sababu mumeonana, mkasalamiana, mkashirikiana katika ibada. Kwa hivyo nipe makofi mazuri yanapokuja. Makofi mazuri. Makofi mazuri. Thank you.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingia watapata nafasi.
Moja. Wa.
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake, Shukrani kubwa kukanyaga kwenye hii madhabahu. Najua mahali hapa ndipo unapopatikana muujiza wako wewe. Ndipo mahali pekee ukimlilia Mungu jambo anafanya. Mungu akikuleta mahali kama hapa nayo makusudi. Kuna madhabahu nyingi nzuri, nyingine hata zina dhahabu, nyingine hata zina almasi, nyingine hata zina kila kitu, pengine zina vitu vya thamani, lakini Mungu alichagua hii madhabahu kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndugu zako.
Yeah. Amen. Amen.
Ndiyo maana Mungu akakuleta hapa.
Amen.
Pengine unatamani sana ungekuwa kwenye madhabahu nyingine hivi ambayo ukikaa inakaa kama mbinguni mbinguni, japo sijaenda, inakaa kama mahali ikulu fulani. Lakini Biblia inasema hata Yakobo usiku ule alipochoka akafika mahali panaitwa Betheli. Alipofika pale ni mbugani na ni porini, hakukuwa na nyumba. Bwana akamwambia utalala hapa. Alipolala usiku, malaika wakamtokea, akaona ngazi kubwa na malaika wakipanda wakishuka. Na hapa ndipo Betheli malaika wanapopanda na kushuka, na hapa ndipo lango la mbinguni Bwana anapoleta majibu yako na baraka zako, si mahali pengine.
Yes.
Sijui kwa nini nimeongea maneno haya.
Yeah.
Pengine kuna mtu mmoja ulikuwa unaona anasema kanisa letu dogo, pengine nikabudu kanisa lingine kubwa kuliko hili. Sikia, kuna mahali ukikimbia unakimbia muujiza wako, kuna mahali ukikimbia unakimbia neema yako, kuna mahali ukipaondoka unaondoka kibali chako mwenyewe. Wakati Bwana anataka kusema na wewe, hakupi mahali pazuri pale uliposema hapa ni high class, nikiingia Sikia jinsi Mungu anawaza tofauti na wewe unawaza. Mahali hapa Biblia inasema ndipo Bwana alipopachagua ili aliketishe jina lake, na hiyo ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu mwingine, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Na hapa ndipo mahali leo, kabla hujaondoka kurudi nyumbani, mwambie Mungu jambo kwenye hii madhabahu leo.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Mungu atakutokelezea, atasema na wewe, atakupa majibu uliyotaka. Rebenderebe shakataraba. Haleluya.
Amen.
Baba yangu, nakusalimu na kushukuru kunipa nafasi.
Amen. Thank you.
Mimi ni mtu mdogo sana kwenye ufalme wa Mungu. Ni mdogo hivi nilivyo tu, wala sina nyongeza. Lakini nakushukuru kwa kuniheshimu. Baba, Mungu akubariki sana.
Thank you.
Nilipopata mwaliko wako hatujawahi kukaa hivi, lakini nilijua ni Mungu.
Yeah. Yeah.
Nikasema wacha nikanyage ile madhabahu. Na ninachokiamini mimi kama mimi, kuna jambo jipya Mungu anaenda kufanya pindi tu unapotoka kwenye hii madhabahu. Kuna jambo Mungu anaenda kunifanyia mimi.
Amen. Amen. Rakozida.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hakuna nabii mwingine ameweka mbele yako, amewekwa na Mungu sahihi, ni huyu. Hakuna nabii yoyote amewekwa kwa sahihi kwako, ni huyu. Huyu unayemuona ndio Bwana amesema, tazama nitamtuma malaika mbele yako, ni huyu. Kwa hiyo ukikaa, usikae kizembe. Mwambie mwenzako usikae kizembe. Usikae kizembe. Ukimwangalia ona kama umeona malaika, maana malaika hawaji kwa mabawa. Bwana ameweka mtumishi hapa, anasema kwa kanisa lililoko mahali pale, andika. Hiyo Mungu amemweka mtumishi wa Mungu hapa ili wewe lile ambalo unaliomba na huliwezi umtwike, analibeba analipeleka mbinguni. Laiti mungejuaga kazi za wachungaji sisi, yani mungelia. Mungelia. Muombeeni sana. Na mwambieni Mungu asante kutupa huyu baba. Haleluya.
Amen.
Simjui, sijawahi kuona, sijajua kwa nini Mungu ameniambia niseme maneno haya. Na hayakunileta, lakini Bwana amenisema niseme haya.
Amen.
Baba, Mungu akubariki sana.
Thank you.
Asante kwa ajili ya kulea hii familia ya Mungu, kwa ajili ya kulea hawa watoto wa Mungu ambao Mungu atawataka kwenye mikono yako.
Yeah. Yeah.
Hakuwaona mahali pengine pa kuwapeleka, aliwaleta kwenye mikono yako.
Yeah.
Amekuamini sana. Sio rahisi mtu sio ng'ombe apelekwe pelekwe. Mungu akikuletea watu amekuamini, na ninajua wako salama.
Amen.
Kama nilivyoona salama, nimefurahi nilipoingia nimekuta watu wanaimba mpaka wakiangalia usoni unasema hakika hawa watu wanaabudu Mungu. Yaani ile ukiwaangalia usoni, yani mtu unamwangalia anaimba mpaka unaona kabisa Roho wa Mungu ameshuka, uwepo umeshuka, wingu liko hapa. Nimesikia kubarikiwa mara 100.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Nilidhani kama ndoto naota, kumbe ndivyo ulivyo.
Aha.
Nilifikiri nachanganyikiwa kwa kusema Yesu ni Bwana, kumbe ndivyo ulivyo. Nilidhani kama ndoto naota, kumbe ndivyo ulivyo. Umekuwa mpole, umekuwa mwenye huruma, kumbe ndivyo ulivyo. Si mwepesi wa hasira, Baba ni mwingi wa rehema, ndivyo ulivyo. Wewe unatuwazia mema kuliko tunavyodhani, ndivyo ulivyo. Mawazo yako hayafanani na mawazo ya wanadamu, kumbe ndivyo ulivyo. Nani kama wewe asimame kwenye damu na neno, ndivyo ulivyo.
Yes.
Wapi nduru mbili za Yesu? Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Tuimbe haleluya. Ndivyo ulivyo Baba, wewe unaweza, wewe unatosha, ndivyo ulivyo. Haleluya. Neema ni wewe, kwa uzima ni wewe, ndivyo ulivyo Nyasaye. Haleluya. Muujiza ni wewe, neema ni wewe, heshima ina wewe, utukufu una wewe, ulinzi una wewe.
Hakuna
Yesu. Asante sana. Nimepita, nilikuja kusalimia tu. Nimepita, ila tutakuwa wote kwenye ile crusade ikiandaliwa. Nimemwambia baba tutakuwa wote, usijali. Si ndio?
Amen. Nawapenda sana. Ile kitu nimekuta hapa nimeshangaa. Yaani mnaimba unasikia mpaka huku ndani kuna fukuta. Nilijizuia tu kucheza lakini nilikuwa nashindwa. Mungu awabariki sana. Waimbaji, Mungu awabariki watoto wazuri. Mnaimba kweli kweli. Kuna mahali unaimba unaenda kuangalia unaimba watu wanaimba flat unahangaika. Lakini hapa hii sijaikuta. Watu wanaimba wamenyooka hivi. Si Mungu awatunze sana. Amen. Barikiwe sana. Asante.